Oh yeah, bwana mambo vipi mtazamaji wa Drama TV? Bwana leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Na hii ya leo bwana hapa inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa si mwingine bali ni ABIKUBANGA. Na tunafahamu kabisa kwamba bwana ABIKUBANGA ni moja kati ya watu ambao ni watu wa karibu sana na Harmonize. Jamaa amekuwa akimsupport Harmonize kwa muda mrefu, na pia vile vile tumesha kumuona akiwepo pale Konde Gang. Tumemwona jamaa akiwa ana hang out na watu wa pale Konde Gang na vitu vingine kama hivyo, na amepata umaarufu mkubwa sana mitandaoni kutokana na sifa moja tu ambayo jamaa anaifanya. Huyu jamaa yeye ni shabiki wa Harmonize kindakindaki, anapinga au anapendi, anakosoa sana vitu ambavyo vinatokea WCB, lakini pia vile vile sio tu kwamba amekuwa amebezi sana kwa upande wa Konde Gang. Kitu ambacho kimemfanya ABIKUBANGA awe kidogo tofauti na watu wengine ni kwamba jamaa huaga anaongea ukweli. Yaani iwapo kama Harmonize akifanya kitu kizuri, ABIKUBANGA anasifia to the maximum. Na pia vile vile iwapo kama Harmonize akifanya kitu kibaya, mieyusho, vitu vyeusi ambavyo havieleweki, ambavyo haviwavutii watu, hata yeye mwenyewe pia ABIKUBANGA hajapendezwa navyo, huaga afichi, huaga anasema vile vile. Kwa hiyo ABIKUBANGA bwana amekuwa akisema ukweli. Iwapo kama ukiongea uongo, iwapo kama Harmonize akifanya mazuri atasifia, na akifanya mabaya atakandia na kumrekebisha kwa namna moja au nyingine, kitu ambacho hatujakiona kwa watu wengi sana ambao wanawasifi, ambao ni watu ambao ni mashabiki wa msanii fulani. Yani mashabiki wengi sana huaga wanasifia mpaka maovu ya wasanii wao, lakini kwa ABIKUBANGA imekuwa tofauti kidogo. Yeye akiona kwamba kitu ni cheusi, jamaa huaga anasema ukweli kwamba hapa baba umekosea. Sasa Harmonize bwana ameachia ngoma. Harmonize ameachia ngoma, na by the way kama upo karibu nasi utakuwa umecheki video nyingine kwamba ngoma hiyo kidogo imeanza kumletea shida, kwa sababu kuna onyo limetoka kwa mamlaka husika ya kuzuia matumizi ya madawa ya kulevya hapa Tanzania pamoja na bangi. Wameshaanza kulifanyia kazi, wameahidi kwamba wanalifanyia kazi ili swala kwamba hairuhusiwi msanii kuhamasisha matumizi ya madawa ya kulevya au bangi kupitia nyimbo zake. Na hicho ndio kitu ambacho kimetokea katika ngoma ya Harmonize ambayo inafahamika kwa jina la Weed Language, ambapo humo ndani bwana ni kwamba kama vile Harmonize ameimba kuhusiana na mambo ya bangi, kitu ambacho kimeonekana kama vile anashawishi watu watumie madawa hayo ya bangi, ambapo ni kitu ambacho kidogo kimemletea shida. Na hata leo tumeona kuna picha zimesambaa zikimuonyesha Harmonize akiwa yuko Basata, aliitwa kule Basata kwa ajili ya watu wamespeculate kwamba ni kwa sababu hiyo, lakini kuna wengine wamedai kwamba hiyo ni kutokana tu na kwamba kuna issue ambayo inaendelea kule na Anjella, kwa sababu Anjella pia anataka kujitoa na alishaenda kuripoti Basata na vitu vingine kama hivyo, kitu ambacho kime make sense kwamba inawezekana kwamba Harmonize alienda kule Basata kwa ajili ya kuhangaikia swala la Anjella, ile issue ya Anjella kutaka kujitoa, kwa sababu Anjella alikuwa anaenda sana Basata, na last time tunakumbuka kwamba Harmonize alishindwa kuhudhuria kikao pale Basata kutokana na kwamba alikuwa ana majukumu. Sasa this time around labda amepata hiyo chance na amehudhuria pale. Lakini ukiachana hilo, kuna hii issue ambayo watu wanasema kwamba iwapo kama sio issue ya Anjella basi atakuwa ameitwa Basata kutokana na hii ngoma yake ya Weed Language ambayo humo ndani amezungumzia sana mambo ya bangi. Sasa hii ngoma bwana ABIKUBANGA naye pia ameizungumzia, amedai kwamba kiukweli hii ngoma hapa Harmonize amezingua, ngoma ni mieyusho, ngoma ni mbovu, yani ngoma ni nyeusi, yani kwa namna moja au nyingine. Na ABIKUBANGA amesema kwamba imekuwaje bwana Harmonize humu ndani anakohoa tu na kutuambia na kutajataja tu majina ya bangi. Yani tunafahamu kabisa kwamba moja kati ya sifa ambazo yuko nazo Harmonize ni kwamba ni moja kati ya watunzi bora sana hapa Tanzania. Ni katika swala zima la utunzi Harmonize ana balaa. Yani Harmonize ni mtunzi bora hapa Bongo to the maximum. Lakini sasa hii utunzi wa hii ngoma ya bangi kidogo imeleta doubt, imeleta walakini kwa namna moja au nyingine, na watu wamekuwa wakijiuliza kwamba imekuwaje tena Harmonize mpaka amefikia huku kuimba nyimbo inahusiana na bangi. Sasa tena sio tu kwamba ni nyimbo inahusiana na bangi, humu ndani jamaa amekohoa na kutajataja majina ya bangi katika lugha tofauti tofauti, Kiingereza, Kinyarwanda, Kikenya, Kitanzania, Kinigeria na lugha nyingine kibao hapa Afrika. So hicho ndo kitu ambacho amekifanya. Sasa ABIKUBANGA bwana ametia neno kuhusiana na hii issue. Nataka hapa umsikilize kidogo mwenyewe ABIKUBANGA akilizungumzia hili swala.
Oya Konde Boy bana, raundi ndugu yangu umetudanganya bana kwenye weed language pale ngoma hamna kaka. Yaani unapata fursa ya kutengeneza collab international kama ile, alafu unatutengenezea utopolo kama ule. Nyimbo mzima watataja majina ya bangi tu. Wewe naye sometimes kichwa chako kinavyoamka ndio hivyo unavyotupeleka peleka mashabiki zako, au vipi bana? Ile nyimbo mbaya bana Konde. Jitahidi utengeneze ngoma nyingine kali ya international, watu tuweze kusupport.
Ile nyimbo umetudanganya. Haya bana, baadaye. Oya Konde Boy bana, raundi hii ndugu yangu umetudanganya bana, kwenye weed language pale ngoma hamna kaka. Yaani unapata fursa ya kutengeneza collab international kama ile, alafu unatutengenezea utopolo kama ule, nyimbo mzima watataja majina ya bangi tu. Wewe naye sometimes kichwa chako kinavyoamka ndio hivyo unavyotupeleka peleka mashabiki zako, au vipi bana? Ile nyimbo mbaya bana, Konde, jitahidi utengeneze ngoma nyingine kali ya international, watu tuweze kusupport, lakini sio kwa ngoma ile. Ile nyimbo umetudanganya.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amekizungumza ABIKUBANGA. Sasa ABIKUBANGA bwana, baada ya kuzungumza hivyo ni kwamba maoni yamekuwa mengi. Of course watu bwana wamekuja kuweka maoni yao hapa chini katika comment section, ambapo kuna mtu mwingine hapa anaitwa Ezekiel Lameki 16547 amesema kwamba kiukweli hiyo ngoma ya ambayo ameimba Harmonize mimi nimeipenda. Okay, kama nilivyokuambia kuna baadhi ya watu wameipenda, kuna baadhi ya watu hawajaipenda. So kuna mtu mwingine hapa anaitwa Lana amesema kwamba bwana, kiukweli the way wa Jamaica wataenjoy guys, cause ngoma kama zile wanazipendaga kinoma. Keep up streaming guys, soon another hit. Ameandika hivyo, anaitwa Lehan 7807 amesema kwamba kwa ile ngoma jinsi ilivyo, kwa sababu ile ngoma bwana amefanya na Mjamaika na Wajamaika wanapenda zile ngoma, labda Harmonize alikuwa amelenga soko la Jamaika kule apate popularity, aweze kufikisha kule mziki wake, na amefikiria kitu gani ambacho Wajamaika wanapenda ni mzunde, akaona basi ngoja niwatengenezee ngoma ya mzunde. Kwa hiyo labda alikuwa amelenga zaidi soko la huko Jamaika, na ndio maana akatoa ngoma kama ile. Okay, kuna watu wengi sana wamekuja wamecomment emoji za kucheka, yani ni kitu ambacho kimewachekesha kweli kweli. Okay, kuna mtu mwingine hapa anaitwa Behive Jureta Lavina anasema kwamba bwana, huu ndio ushabiki sasa, Abi keep it up, sio wale viazi ni kusifia tu. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Nai Pendi 3 amesema kwamba yani nikisikiliza tu kwa sababu nasikiliza tu kwa sababu ni shabiki yetu, ni shabiki yake tu, ila Harmonize kazingua kwenye hii ngoma kabisa. Okay, kuna mtu mwingine amesema kwamba kiukweli, alafu nataka kuiona hiyo video yake itakuwaje. Napenda sana Konde Gang ila Konde kuna muda anatuangusha sana. Okay, kuna mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana kiukweli, bwana huwa napendaga sana huwa na kukubali sana ABIKUBANGA unavyomwambiaga huyu jamaa anapokosea, sio tu kila siku unamsifu Konde. Bwana, kuna mtu mwingine hapa anasema kwamba haya bwana, baadaye. Huyu anaitwa Young Father 255. So ukiwa kama mdau, nadhani utakuwa umeshaanza kuelewa kwamba nini kime happen. Ukiwa kama mdau, hebu tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha tu unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe. Hakikisha una like, una share na una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.